Mimi ni kama youth. Mimi nimezaliwa 1991 na nimepata War Memorial ikiitwa War Memorial. Na kulingana na mimi venye ninajua, War Memorial ni mbambo yetu ambayo tulikuwa tunafukuza wabeberu, watu wetu ambao walikufa walikuwa wanashughulikiwa hapo. Ni kweli si kweli? Na kulingana na watu wajui map, kulingana na venye mimi najua, kando wa Memorial ni State House. Hapo mbele yake kuna shule, hapo nyuma yake kuna annex. Hakuna venye mtu anaweza toka from nowhere ati aseme ako na shamba yake katikati ya mali ya serikali. Kweli uongo? Hiyo ni wizi. Hiyo ni fact. Hawa wametumiza sana kama Wakenya. Wanaenda mabwenyenye, wanagrabu shamba ya serikali, wanaongea na watu wa mbili tatu pale, wanaongea na watu wa research. Mkenya kama sisi tuna save kidogo 200,000 300,000, unaenda kununua ploti. Ukienda kujenga nyumba yako ya matope inakuja inabomolewa, unaambiwa uliuziwa barabara mali ya serikali. Unataka hiyo kitu kweli? Mali yote irudi ya serikali, tujue ni serikali. Kweli si kweli?
Irudi.
Haya, maendeleo imekwama kwa sababu ya hao watu. Ukweli. Wanagrabu mashule, wanagrabu hospitali. Hapa Shabab, gavana alikuwa anataka kutengeneza maternity X-ray, mahali ya watu wa kupigwa picha. Bwenyenye amegrabu shamba yapo ya Shabab ya hospitali, anasema ati upande moja ndio serikali, yeye ni nusu. Ni ukweli si kweli? Atakuwaje anagawanya mali ya serikali katikati?
Irudi hiyo.
Tunataka hivyo, na tunawaambia kesi iko kotini, na ambaye judge ambaye ako na kesi ya Shabab, tafadhali wa Kenya wa Shabab tumeumia kushinda tukipeleka wagonjwa wetu medical sijui Ronda. Tunataka maendeleo Shabab, aachilie hiyo shamba, aachilie War Memorial, mali ya serikali irudi kwa serikali.
Irudi. Irudi.
Irudi.
Irudi hiyo.
Tunataka gavana mtenda kazi.
Irudi hiyo leo usiku irudi.
Iko sawa, iko sawa.
Wamama huyo na wababa na wayouth tuko pamoja, tumekaribia katika mali yetu. Sasa mimi nasema huyu judge mwenye amepelekewa kesi angeingia kwetu wananchi, ama ni aje?
Ndio.
Atuletee sisi tujisome ndio tujue, si ndio? Lakini juu wako pamoja na mabwenyenye wataenda pamoja. Sisi tuko kitu moja, tuko pamoja na nani? Gavana. Na mama mchapakazi. Tuko naye miaka 10. Tunaona tutarudishiwa mali yote, sababu mama anapenda watoto wake. Watoto wake. Watoto wake wakae na mstarehe. Tuko pamoja na gavana. Ndio. Gavana.
Wako wapi?
Hatutaki nini?
Waizi.
Mabwenyenye wakutane na kiboko yao nani?
Mama County. Mali yetu.